Unagombea, mnaungwa mkono na vyama vipi? Vipi, vyama gani vinaunga mkono? Kwa maana ya Ukawa au kila mmoja amesimama kivyake sasa hivi?
Hapana, Ukawa umeendelea kubakia kuwa pale pale na tunakwenda pamoja na tunakwenda vizuri, na siamini kabisa kwamba kama watu wa Kinondoni hawalioni hilo nao, naamini kabisa na wao wanaliona, na hali kadhalika watu wa Siha ninaamini nao wanaliona hilo.
CUF wamesimamisha mgombea na CUF tuliwajua kama Ukawa pia.
Ndio, ndio.
Hilo linayumbisha nguvu yako kidogo?
Sidhani hata kidogo. Watu wanaelewa, watu wanaelewa. Tusiwafanye watu hawa hawaelewi. Wanaweza wakapita barabarani ukaona kama watu wamesinzia, unaweza ukaona kama hawaelewi. Watu wanaelewa, watu wanajua. Watu wanajua, yani kwamba moja ni hii, mbili ni hii. Watu wanajua hii ni buluu, hii ni nyekundu. Watu wanajua. Vitu vingine wala hatuhitaji kutumia nguvu kubwa kueleza. Watu wanajua kwamba huyu kweli ni wakafu, huyu kweli na kweli ni kwa maslahi ya upinzani huyu. Watu wanajua na tuwaache watu wa Kinondoni. Na bahati nzuri nimesema nimekuwa Kinondoni miaka mingi, tunajitambua, ni watu ambao tunajitambua.
Kwa CUF waliomsimamisha ni CUF Lipumba, CUF Maalim, sijui yani maana najua CUF Maalim wanawasupport Ukawa, sio?
Yaani kama ambavyo wewe hujui na mimi ninaweza pia nisijue kwa sababu siyajui ya CUF. Ukisema ni naibu katibu mkuu Zanzibar mgombea wa CHADEMA ni azungumze.
Sasa hilo kesho tutafanya juhudi kabisa za kumpata mgombea wa CUF.
Yes.
Tujue ni CUF ipi, alafu na misimamo yao ikoje, na tutampata pia na mgombea wa Chama cha Mapinduzi na wagombea wengine.
Lakini kikubwa ambacho nimekisema kuhusu Ukawa kwamba tupo na mimi ninaamini kabisa kwamba CUF tuko pamoja katika vita hii na bila shaka tutakuwa washirika wazuri na watu wataona, na ndio maana nasema mwisho tuwaache wenyewe, tuwaache watu wa Kinondoni.
Asante mwalimu.
Ukawa sio mali ya CHADEMA, kwamba inachotaka CHADEMA ndio kinachofanyika. Tafsiri ya Ukawa ni mashirikiano. Mashirikiano hayo hayakuonekana hata kwenye kata 43 za mwanzo ambazo zilifanyika. Mashirikiano hayo yameshindwa kuonekana kwenye kata 6 za juzi ambazo wao hawakushiriki. Mashirikiano hayo hayaonekani hivi sasa. Hivi sasa tuna kata takribani kata 5. Kwenye kata 5 hizi Salum Mwalimu hakuweza kusema wamewaachia NCCR kata ipi, wameachia NLD kata ipi. Sizungumzii CUF ambayo ina mgogoro kama inavyoonekana, lakini hawa ambao hawana mgogoro, ili kukidhi haja ya hiyo matakwa ya Ukawa, wameacha kata gani? Kwa ninachokisema, panaweza pakawa pana urafiki baina ya CHADEMA na Maalim Seif. Huo sio Ukawa, huo ni urafiki wao wenyewe. Ukawa haupo. Sisi CUF chama cha wananchi tumesimamisha mgombea, na sababu za kusimamisha mgombea Watanzania wote wanazifahamu kwamba mgombea ambaye mbunge ambaye alikuwa jimbo la Kinondoni akajiuzuru wanachama na ubunge akahamia CCM anatokana na CUF chama cha wananchi. Kama kungelikuwa na huo Ukawa, basi CHADEMA ndio walipaswa kusapoti CUF chama cha wananchi bila kujali CUF hii inaongozwa na nani, anayeongozwa na muhitaji asio au muhitaji. Unachokihitaji wewe ni maslahi ya wapiga kura wa jimbo la Kinondoni.
Na baada ya Mtulia kuwahama, mna matumaini mtalichukua jimbo?
Na tutashinda. Kiasili jimbo la Kinondoni ni jimbo la wakazi masikini sana. Ni chama cha CUF kipo muda mrefu sana. Chama cha CUF pale kina madiwani kwenye kata 3 kati ya kata 10 zilizopo pale. Wenzetu CHADEMA wana kata 2 tu, na hizo wamezipata kwa sababu ya hayo hayo wanayoyaita maridhiano. Lakini kata ambazo tumeshinda CUF ni kata za asili na tunazirudia. Tumeshinda Tandale tangu 2010, tumeshinda kata Makumbusho ambayo ina wakazi wengi tangu 2010, tumeshinda Mzimuni, miaka yote huwa tunashinda, na majority zinazofanywa ni kata hizi: Tandale, Kijitonyama, Makumbusho, Mwananyamala, Magomeni, Ndugumbi ni bezi ya CUF. Kwa hivyo CUF kushinda hapo hatuna matatizo, hata pamoja na Mwalimu kuingia pale. Nadhani kuna kitu kimemfanya aingie, lakini sisi hatutazami kwa nini ameingia, hatutazami anatuathiri nini. Sisi tunatazama tunakwenda kudeliver kitu gani kwa wapiga kura.
Kambaya, lakini jimbo hili lina ushindani mkubwa sana. Mnajivunia nini kwa huyu mgombea ambaye mnamnadi?
Mgombea tunayemnadi ni mzaliwa wa Kinondoni, jimbo la Kinondoni, mkazi wa Kinondoni, mpiga kura wa Kinondoni, tofauti na mgombea aliyeletwa na CHADEMA, mpiga kura wa Kikwajuni, Sawa, ni mkazi wa jimbo la Kinondoni, anaweza akawa mkazi wa wilaya ya Kinondoni, lakini Watanzania wanaweza, wapiga kura wa Kinondoni wanaweza kupima. Kama angelikuwa anahitaji maslahi ya Kinondoni tangu 2015 angegombea Kinondoni akawa mpiga kura wa Kinondoni kwa maslahi ya wana Kinondoni. Maslahi ya Salum Mwalimu katika siasa hizi ni jimbo la Kikwajuni na kwa upande wa Zanzibar, jambo ambalo si baya kisheria, anaruhusiwa. Kwa hiyo utashi wake wa kwanza yeye ni Kikwajuni, wa pili labda ndio Kinondoni. Sasa wana Kinondoni sio spare tairi kwamba ikiharibika hii unapachika nyingine. Hapana, wanamjua mgombea wao, wanamjua mtu ambaye watampigia kura.